Hi bro.
Hai hai, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Eh, bwana, kama kawaida mzee wangu.
Asa, unapatikana Canada sehemu gani? Marekani ya kaskazini sehemu gani?
Niko sehemu nyingi kweli yani. Base kubwa ni Toronto, lakini sasa hivi niko sehemu inaitwa Niagara Falls, kama kilomita 100 hivi kutoka hapo downtown.
Ah, Toronto ndio ule mji ambao mkuu wa mkoa mstaafu wa Tabora alikuwa
Alikuwa anasema Tabora anataka ifananie.
ya tuanzie hapo hapo. Ukiangalia Toronto ukaangalia na ndoto za mzee wetu Bana Mwandri, ni nini ambacho unakifeel kwamba alikuwa anakiona ambacho unahisi tunaweza tukafikia at least?
Kila kitu kinawezekana kwenye maisha, lakini unajua hawa jamaa wao walishaanza hivi vitu muda mrefu, kwa hiyo ni kama wako kama miaka 150 mbele hivi, unanielewa?
Okay.
Sijui zaidi ya karne. Kwa hiyo no, najaribu tu kusema ukweli, alafu watu wengi ukiwaambia wanaweza kaona sio kweli na nini.
Kaka, unatukatisha tamaa.
Mi nimeshakuwepo sehemu nyingi, nishakuwepo Asia, nishakuwepo Europe, nishakuwepo nini.
Na
Jamaa wako mbali sana, kuanzia miundombinu, majengo, utaratibu wao wa ufanyaji mambo, yani automatically ni kwamba jamaa wako mbele. Yani kuna point fulani tuna lack ambayo nafikiri kwa sababu sisi kwenye maisha bado ni taifa changa, si ndio? Hatuwezi kulingana na wajamaa wao tayari walishapata uhuru kama miaka mia ngapi kabla yetu, sijui nafikiri.
na
Kwa hiyo ndo kama hivyo, wako far ahead of us.
Okay, nimependa kwamba una hiyo exposure double ya mabara tofauti na nchi tofauti, na nitakuja kuliongea hili baadaye, lakini tuzungumze kuhusiana na hapo Canada penyewe.
Yeah,
Moja ya sifa ambayo nasikia ya Canada ama inazungumzwa kidunia ya Canada ni kwamba ni moja ya nchi ambayo ni ya Marekani kwa maana ya Amerika, ambayo ni rafiki sana kwa mtu mweusi.
yeah.
So nataka nijue wewe ambaye umeenda huko una miezi mingapi?
Miezi 2 sasa, so nafikiri mwezi ujao unaanza mwezi wa tatu.
Yes. Oh yeah. So, hiyo experience nataka tu kwa mgeni wa aina yako. Unaifeel huo urafiki ambao Canada inazungumzwa ni kweli? Na kama ni kweli, je, upo kijamii kwamba watu wake wanapenda watu weusi ama upo kwenye level ya uongozi kwamba hata michongo mtu mweusi ni rahisi kupata ndani ya Canada?
Nafikiri ni taifa ambalo liko wazi kwa kila mtu, awe mweusi awe nani, wao jamaa sio wabaguzi. Kwa hiyo mimi nimekuja kama unajua, kutokana na exposure yangu na elimu pia ambayo nimeshaipata before.
Okay, sorry.
Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kukutana na watu mbalimbali. Kuna studio ambazo nilikuwa nimekubaliana nazo kuonana nazo kwa sababu ya kazi zangu za sanaa, lakini pia kuangalia kama naweza nikajiendeleza kwenye upande mwingine wa elimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Wow.
yeah. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba ni taifa ambalo linapokea kila mtu. Yaani kwa ufupi ni kwamba kila mtu awe mweupe awe mweusi, watu weusi wapo, ni taifa ambalo halina watu wengi pia. Yeah.
Okay. Okay. Ukicheki michongo yake ilivyokaa, mtu mweusi anaruhusiwa ama unaona watu wake tu ndo hawana ubaguzi, tunakupokea vizuri and stuff, sababu ni wa Marekani obvious, ndio?
Yeah. Hakuna watu wake actually. Hapa kuna Wahindi, kuna Wafilipino, kuna Wachina, kuna watu weusi, kuna watu kutoka Europe, kuna kila mtu hapa. Kwa hiyo kuna watu wake ambao kwamba ni watu fulani kwamba labda ni wazungu peke yake. No, no. Ni watu tofauti tofauti, ni races zimechanganyika.
Yeah, na by the way watu wengi hawajui kwamba Canada ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani
Kabisa kabisa. Ni nchi ya pili kwa ukubwa na ni kubwa kuliko Marekani na ndo nchi ya pili kwa baridi zaidi duniani.
baada ya Russia. Na ndio maana inanishangaza ukiniambia ina watu wachache zaidi tena.
Yeah, of course ina watu wachache kwa sababu nafikiri ya hali ya hewa, lakini pia namna ya kufika, unajua ina cost sana. Yeah.
Hebu nitoe hapa Tanzania, nipe experience kwa sababu ndio kitu tuna miss. Watu wengi tunajua Canada, tunajua Marekani, unajua ulimwengu umekuwa kiganjani, lakini experience ambayo bwana Dabo umeipata sisi ndo hatuna. Hebu tutoe hapa kwanza, nauli shilingi ngapi kwanza?
Ina depend na season. Ukija season ambayo ni ya baridi, nauli inakuwa iko cheap kidogo, mtu anaweza akapata nauli hata dola 900, dola 1,000, lakini kuna muda kama milioni 2 na point kitu, lakini kuna muda
Ambayo ni shilingi ngapi ya kibongo? Okay.
tunaongea nauli ni milioni 5 ya Kitanzania na nini. Kama muda nilokuja mimi ilikuwa round hapo milioni 5 na zaidi. Tena hiyo ni economy class. Ukienda business class na maana unazungumzia milioni 10 labda na mbili huko au yeah, kitu kama hicho.
Milioni 12 nauli tu kaka.
Nauli return ticket ya kuja na kurudi Tanzania.
Okay, ni nini muhimu ambayo inabidi nibebe au niwe navyo kwa mtu tu wa kawaida ambaye nataka kwenda Canada na ndoto hiyo, inabidi niwe na nini?
Beba akili zako tu, vingine utavikuta huku. Yeah,
Okay, turudi kwenye experience ambayo nimependa hiyo exposure ambayo unayo Dabo. Nataka tuzungumzie vitu kama vitatu, lakini ni viwili: maendeleo na mafanikio, alafu na ishu ya furaha. Niliwahi kujadili kwenye hii session na moja ya makochi ambao ni wa saikolojia sasa hivi, lakini ni msanii pia, anaitwa Dati, yeye yuko Canada, na nikawa namwambia kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya nchi zilizoendelea na furaha, kwa sababu wanasema maendeleo ni yale mambo ambayo watu wanaweza wakayaona, nyumba, magari na jinsi tunavyotafsiri, lakini mafanikio ni ile kutimiza kile ambacho moyo wako wewe ulikuwa unataka.
ndio, ndio.
So tuzungumzie hiyo dhana hapo kwamba nchi zimepata maendeleo, lakini kwa jinsi ambavyo Dati alikuwa ananiambia ni kama hazijafanikiwa kwa maana ya issue especially ya furaha. Unaifeel hiyo kitu ukiishi na hao watu?
Kwa namna ambavyo wanaishi ni kweli inawezekana furaha sio kwa level ambayo sisi tunayo, kwa sababu sisi tuna interact sana, si ndio? Yaani mwingiliano kati yetu sisi ni mkubwa, kwa sababu tunaishi kama kijamaa, si ndio? Hawa jamaa kila mtu ana mambo yake, yaani nobody gives a shit kwamba wewe unaweza ukawa unakaa nyumba hii na mlango wa jirani yako, lakini hamna mwingiliano. Kwa hiyo furaha yako unaitengeneza wewe mwenyewe, ile interaction haipo. Kwa hiyo level ya furaha hapa sio kubwa kwa level ambayo tunayo sisi, kwa sababu sisi tutakutana, tutapiga story, tutatembeleana. Yaani nikisema nije kwa Grayson kama ambavyo tumekuwa tukiishi hapo Bongo before, nilikuwa nakupigia simu muda wote tu, au tunaweza tukaonana muda wote, si ndio?
Yeah.
Lakini hapa kuonana ni kwa muda maalum. Bwana wewe ukinicheki, kwa mfano leo ulivyonicheki nikakwambia muda huu ndo muda ambao naweza nikawa na nafasi, tukaongea kidogo, baada ya nusu saa siwezi kuwa na nafasi tena, sijui unanielewa? Kwa hiyo furaha ni ndogo kwa maana ya kwamba mwingiliano ni mdogo sana.
Man.
Kwenye level hiyo kwa kweli anachokisema Dati nafikiri ni kweli, na mambo mengine kama wao kupiga hatua kiuchumi kinini, wao ndo kama nilivyokuambia wako miaka mingi sana mbele yetu. Kwa hiyo furaha kusema kweli ndo nchi, ule upweke loneliness ndo kitu ambacho kiko huku. Yeah.
Okay. So, nataka uniambie kwa exposure yako ni uongo gani ambao ulikuwa unausikia sana kuhusiana na maisha ya mbele ambayo ulipofika unaona unajua mambo hayakuwa hivi.
Kwangu mimi hamna kigeni kama nilivyokuambia, kwa sababu nishakuwa mataifa mengi. Kwa hiyo hamna kitu kigeni. Najua watu wanapoongea kwenye mitandao, mimi nafahamu kwa sababu nimeshakuwa natembelea huko, nishaenda Sweden, nishaenda Finland, yani nishafika huko Europe, nishakuwepo Asia. Kwa hiyo hamna kitu kigeni ambacho kwangu kilikuwa nikiangalia naona hawa wanadanganywa, lakini kiukweli watu wamekuwa wakipata picha tofauti sana ya maeneo kama haya. Wataambiwa hiki, wataambiwa kile, wataambiwa kuhusiana na swala la nini. Ndio maana nimekwambia ukija huku njoo na akili zako tu, kila kitu utakikuta huku, unanielewa bwana? So watu wasiwe carried away sana na mambo ya mitandao, wanapaswa ku experience kitu baada ya kufika sehemu.
Okay.
Kila kitu kinaenda kwa namna ambavyo wewe unataka kiwe.
Ukimcheki kijana wa kawaida kabisa Dabo, mtaani kabisa, ni tuongee street ambayo yani maisha ya kawaida kabisa, tuseme kuanzia miaka shule ya msingi mpaka anapoingia sekondari versus huyu wa kwetu, ni sehemu gani ambapo tunapishanaga na hawa jamaa wanatupiga bao?
Wao elimu yao kwanza nafikiri ni fupi, yaani hawasomi muda mrefu sana.
Okay.
Wanasoma, kuna mfumo fulani tofauti ambao unawapeleka wao kwenye mafanikio. Alafu nilichogundua nini hizi
Shule zao zikoje? Sorry, shule zikoje?
shule ni kama za kwetu, yani kwa maana ya kwamba
Kwa nini unasema ni fupi? Kwa nini unasema ni muda mfupi?
muda mfupi kwa maana ya kwamba sisi tunasoma la kwanza hadi la saba, form 1 hadi form 4, form 5 hadi form 6, chuo sijui miaka 3.
Fafanua kidogo.
Mi ndo nimesoma hivyo, sijui wengine wamesomaje.
Yeah. Wengi tumepita.
Tumepita hivyo. Lakini hawa nafikiri hawana hizo, sijui nafikiri hapa wana hiyo preschool sijui ile ya watoto, alafu wana ambayo ni primary sijui ni nini, middle school inakuja, alafu then baada ya hapo wanaenda sijui ni high school alafu college. Yani wana muda mfupi sana wa kusoma, hawasomi hiyo miaka 10 na kitu sijui 20 kama tunaosoma sisi, wao hawasomi hivyo.
Oh, okay.
Kwa hiyo unakuta wao wanapomaliza opportunities zipo za kuweza kuingia kwenye ajira mbalimbali, yani level yao ya yani wanaweza kupata ajira kwa sababu ziko nyingi za aina nyingi.
Oh, yeah.
Kwa mfano sasa hivi nje kuna snow, kwa hiyo barafu pia hiyo ni ajira ya watu. Kuna watu wanapata tenda, wanaweza kuwa na magari wanasafisha na nini na nini, kila kitu ni deal. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kila kitu hapa ni opportunity, sijui unanielewa. Kukiwa ni summertime kuna opportunity zake, winter pia kuna opportunity zake, japokuwa winter kazi zinapungua kidogo kutokana na maeneo, lakini wakimaliza shule wana uhakika wa kuajiriwa, ama wanapotaka kujiajiri wanawezeshwa, kwa sababu kuna community ambazo zinaweza kuwasaidia kutokana na level ya serikali zao zilipofikia.
Yeah. Wow. Okay. Labda unajua una project ambao kwanza nipe exposure ya the fact kwamba unaachia project. Kuna Roma ambaye nimewahi kuzungumza naye hapa, naye alikuwa anaachia project akiwa nje. Ni rahisi kiasi hicho? Yaani digital imeshatufikisha huko kweli?
Ni ngumu, ni ngumu kwa sababu unaona before tulikuwa tunaweza tukaongea hivi face to face, sasa hivi mpaka tuanze kupigiana simu, video call na nini, lakini pia mida masaa yako tofauti sana. Sasa hivi sisi na Tanzania tuna tofauti ya masaa 8, sio?
Yeah.
Yani 8 hours difference. Kwa hiyo wakati hapo kwenu sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi kwenye saa 10 hivi jioni. Kwa inaelekea saa ngapi?
Saa 10 jioni,
Yeah.
saa 10 na nusu, si ndio? Saa ngapi? Saa 10 na dakika 20 na kitu.
Na nusu ya.
Sasa hivi mimi kwangu ni saa 10, sio saa 12.
Ngoja nicheki hapa. Yeah, ni saa 12 na inaenda na nusu sasa hivi.
Sawa, na mimi sasa hivi ni saa 4 inaenda na nusu asubuhi, ndo nimeamka nifanye interview na wewe afu niingie mishemishe.
Yeah, ndio maana nakwambia ukipata stress usihangaike, kwa sababu wakati huku ni giza, huku somewhere kule watu wanaamka, yani kwenye hii dunia.
Yaani kwa hiyo unaweza kukuta watu Bongo wako bize kukutukana huko, afu wewe hata hujui, kumbe umelala.
Okay, Dabo, hii exposure yako ya kuzunguka nchi mbalimbali na kukutana na watu, kuona watu wanavyowaza, wanavyoitazama dunia, kubadilisha hayo masaa, time zone hizo, unahisi imekubadilisha nini na endapo usingesafiri kabisa?
Kusafiri kwangu kwenye mataifa mbalimbali kumenipa akili mimi, yaani nimepata exposure na yaona mambo kwa engo tofauti tofauti. Sifikiri vitu kwa mtazamo mmoja. Najua uhuru wa mtu, najua kwamba mtu anaweza tunapaswa yani kutafsiri watu kwamba mtu huyu anafikiria hivi, yani kutokana na kwamba unakutana na watu tofauti tofauti. Pia kubadilisha time zone kunasababisha niwe fit, kwa maana ya kwamba najua naweza nika switch nikaishi sehemu yoyote. Kwa mfano hapa sasa hivi baridi tulionayo ni -5 nafikiri leo tumeamka tuko kwenye -5. Yaani wakati Tanzania
Jamani, niwatafsirie, naomba nimtafsirie mbongo ambaye anasikia joto sasa hivi kwamba -5, yani maji ya Kiganda inakuwa ni -0.
ni sifuri, ni sifuri.
Sasa ya Kiganda ile rudisha nyuma tena hadi 5.
Ni sifuri. Yaani freezer inakuwaga sifuri.
Ndio.
Freezer ile zero inagandisha.
Yeah.
Sasa sisi tupo kwenye negative, yaani hiyo zero tumeivuka, tupo huku. Wakati nyie mpo labda kwenye plus 28 au plus 27 pamoja na mvua, joto kali, mnawasha feni. Sisi tunatafuta heater kwa sababu tuko kwenye negative.
Man, I say. Ni nini mnafanya hivyo ni nini kinawapeleka, nini kinawavutia sehemu ambayo haivutii kama hiyo?
Hii opportunities mbalimbali tunajaribu kutafuta opportunities, kukutana na watu, kufungua milango, kuwafungulia milango pia watu wengine ambao wako nyumbani.
Definitely. Kwa hiyo ulikuwa unanielezea hiyo issue ya ugumu na urahisi wa kuachia kazi tofauti na ulivyokuwa uko hapa Tanzania.
Yeah. Na ugumu upo kwa sababu ya hiyo time zone, lakini pia kuwafikia watu, kwa sababu wakati mwingine mtu anakutafuta. Mimi nimetafutwa na watu wengi baada ya kusema naachia ngoma, lakini sasa namna ya kufanya interview inakuwa kuna changamoto, kwa hiyo inabidi tuangalie namna gani ya kufanya. Lakini pia sijui kama naweza nikapush kazi ikaenda kwa nguvu kwa kiwango ambacho nafikiria nilikuwa nafanya nikiwa hapo home. Lakini labda kwa watu kama nyie ambao ni wadau wa karibu, mnaweza mkajua okay, huyu jamaa tunahitaji kazi yake iende sehemu fulani.
Okay.
So nafikiri nguvu yangu ile ambayo nilikuwa nayo miezi mitatu nyuma minne inapungua kwa sababu siko around, siwezi kufanya follow up ya hapa na pale kujua kama kazi zinaenda au vipi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, lakini pia unajua kuonana na watu uso kwa uso inasaidia kujenga mahusiano. Kwa hiyo ugumu uko pande hizo. Yeah.
Okay, nadhani utaifanya zaidi ya mziki kuhusiana na hii kwenye Planet Bongo. Nataka uniambie, turudi kwenye ile hoja yako ambao ulikuwa tumezungumza mwanzo ya wewe kuwa na hiyo exposure ya kuzunguka kwenye mataifa tofauti. Ni wapi ambao huwa unachora mstari kwamba, kwa mfano, kuna mtu mmoja aliniambia akakubaliana na hiyo hoja kwamba wenzetu wazungu when it comes to kujitawala, yani namna ya kujitawala, wana mambo mengi ya kutufundisha kama Waafrika, lakini namna ya kuishi kama binadamu sisi tuna mambo mengi ya kuwafundisha wao, hawajui kabisa namna ya kuishi kama binadamu. So wewe hawa watu unakutana nao wanakuonyesha jinsi ya kuhustle kwenye maisha, alafu wewe una mambo yako kama binadamu ambayo tayari ni nguvu ambayo ni sahihi zaidi. Ni wapi unachora hiyo line ya sikuathiri na wewe usiwaathiri? Sijui umeelewa nachojaribu kukizungumzia.
Yeah, nakuelewa. Mimi nilichoamua kukifanya ni mwanzo kabisa ulivyoniuliza kitu gani cha kuja nacho, nikakwambia njoo na akili zako, mengine utayakuta huku. Kwa maana ya kwamba yani unapaswa kuishi kama wewe.
True story.
Huku watu, yani ukifuatilia mambo yao au mambo ya watu wengine, automatically utajikuta umeingia kwenye matatizo ambayo yani hayakuhusu, sio? Kwa maana ya kwamba hawa jamaa wana namna yao ya maisha, wana vitu vyao ambavyo wanaona kwao ni sawa, kwetu sisi sio sawa.
Okay.
Kwao inabidi tu ujue kwamba line yako, mpaka wako wewe ni huu. Mimi nimezoea kuishi kijamaa na hawa wao ujamaa sio kitu ambacho ni priority sana kwao. Kwa hiyo wao kwa sababu wanaishi hivi, basi tutaishi hivyo. Unaambia ukienda Rome inabidi uishi kama Rome wanavyoishi. Kwa wewe utaishi kama ukitoka utaishi kama wao, ukirudi ndani kwako utaishi kama wewe.
Yeah, definitely.
Hiyo ndo kitu pekee ambacho unapaswa kukifanya. Ujue do's and don'ts, kwamba nikifanya hivi sehemu fulani italeta matatizo na nikifanya hivi kwangu mimi itakuwa ni sawa tu. Kwa mfano huku huwezi kuwa nje unampiga hapo mwanao kwamba unamwadhibu amekosea, unamchapa, haiwezekani, unanielewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sio wako, ni mtoto ni mali ya anyway.
Si wangu, si wangu. Bible inasema usimnyime mtoto fimbo,
Yeah. Sasa unaamini kuna watu wangapi
na hiyo ni ita
wanaenda kanisani kwenye haya mataifa? Ni wachache sana.
hivi eh?
Yeah.
Unajua Dabo, tuongelee hiyo issue umeongea. Nilienda Zanzibar, ni moja ya sehemu ambayo nilifeel utu na nikafeel ile level ya nguvu kuu kuliko sisi, yani Mungu kwa level kubwa sana kwenye maisha ya watu.
Yeah.
Na kuna mtu aliniambia ukienda nchi kama Marekani unaufeel ushetani kwa ukaribu sana, na sasa hivi wewe umeniambia kwamba upo Canada, unasema hao watu haufeel hicho ambacho wanafeel. Wao ndio walituletea haya mambo, unajua.
Yeah, wao ndo walikuletea mambo. Sasa kuna vitu vingine unaona noma kuvisema, lakini wao hawajali sana kusema ukweli. Mi nilifika hata nilienda Europe for the very first time ilikuwa mwaka 2017. Wao hawajali haya mambo, yaani sio kwa level ambayo sisi tunaiona sana sana wazee. Mi nilipofika hapa nimeenda kanisani two times, two three times. Mi ni Msabato unajua, kwa hiyo nilikuwa siwezi kwenda Tanzania nikiwa na rocks hivi, ila huku I can go right. Kwa hiyo nimefika mara kadhaa na nimeona namna ambavyo watu wapo, watoto ndo wengi na wazee labda na wanawake kidogo ambao age imeenda, vijana ni wachache sana.
Okay.
Yaani huku watu wako bize kutafuta pesa sana na mambo mengine,
Okay. Kwa hiyo unahisi kwa sababu umeniambia watoto ndo wanakuwa na wanajihusisha zaidi na mambo ya kiroho, alafu kwenye ujana wanaachana na hayo mambo, alafu wanakuja kukutana nayo uzeeni sana.
wanapelekwa.
Hiyo ni kwa sababu ya maisha yao yako busy au kwa sababu ya kuna vitu wanavirealize kuhusiana na taasisi yenyewe, alafu wanaona no.
Nafikiri hawajali tu, sio hata mambo ya kuwa busy, hawajali tu kwa sababu huwezi kuwa busy kila siku, yani 24/7, no. Wao hawajali, kuna vitu wamerealize, wanaona hii vitu sometimes, wengine hawaamini kabisa mambo. Kwa hiyo na huku kuna uhuru huo kwamba usipoamini chochote pia ni sawa, you can do anything.
I say, true story. So, tumalize Dabo, tuambie project yako inatoka. Tumeongea, shukran, umetupa experience. Nilikuwa nataka nipate experience ambazo watu ni ngumu kuzipata ukiwa unaishi, ukiwa hujafika Canada. Na thank you bro. Okay, najua mpo time nyie mnauongoza muda. Sisi huku sisi ndo tunauongoza muda huku. Nyie muda unawaongoza.
Nyie mko mbele.
Yo, so niambie project ina nini, ina vitu gani, details kuhusiana na project yako ambayo inatoka wiki hii.
Album yangu inaitwa Undisputed ambayo ilitoka Julai 5 mwaka huu. Nilifanya launching pale Alliance Francaise Dar es Salaam.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kama utakumbuka, lakini pia tayari na track tangulizi ambazo zishatoka. Empress ilikuwa wimbo bora wa reggae wa mwaka, pia tulidrive ikaenda nikawa mwanamuziki bora wa reggae wa mwaka. Nikatoa ngoma inaitwa Kelele mwezi wa 6, lakini pia nikatoa ngoma inaitwa Anko Mapepe mwezi wa 9. Safari hii pia naachia ngoma nyingine, yeah, kesho. So lakini album itakuwa digital kwa sababu album ilikuwa haijaenda digital. Kwa album inaenda digital, Undisputed itakuwa digital.
Okay.
Kutakuwa na digital album itaenda kwa aina mbili. Kutakuwa na custom album ambayo ina nyimbo 10 iliyotoka before, alafu kuna deluxe album ambayo itakuwa na nyimbo 8. Yaani zile 10 kupunguza 2 itakuwa kwenye digital platforms zote tunazungumzia duniani, ndio deluxe album, Spotify, wapi, iTunes, everywhere. Alafu Boomplay, Mdundo pamoja na Audiomack kutakuwa na custom album. Kwa hiyo itakuwa hivyo kuanzia kesho, watu watapata album na naamini Watanzania wamekuwa wakinisupport kwa kiwango kikubwa sana na wataendelea kunipa support ile ambayo nimekuwa nikiiomba mara zote, kwa sababu si tunapendana, ni wajamaa, sio?
Okay. Oh yeah.
Pamoja na kwamba niko mbali, lakini naamini support iko pale pale, sio?
Definitely. Yeah, na dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Kama tunamsikiliza Jay-Z, kwa nini tusimsikilize Dabo bana?
Kwa nini? Kwa nini mimi Mtanzania, yule Mmarekani?
Yeah.
So yeah.
Umbali sio issue. Kwanza mpo karibu sasa hivi. Umempata na tunaona unatupa my exposure. Basi haina noma bro, shukrani sana kwa time yako.
Yeah, asante, ubarikiwe sana brother. Bless.
Haina noma. E bana, kwa round up ya hii tukutane Jumamosi East Africa Radio saa 9 alasiri hadi saa 10 kwenye show yako ya taarifa na maarifa madini.com.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, taarifa na maarifa, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa, na maarifa ndio zichakata na kupata maarifa ndani ya taarifa.